Janet Ogoti. Niko hapa kuwaletea fungu kutoka kitabu cha Luka 13, fungu lake ni la 10 mpaka 13. Na kabla ya kusoma fungu hili, naomba tuombe. Our kind and loving Father, we come unto you this time. We pray that the Lord be with us as we are going to read your word. Give us thy Holy Spirit that we may understand it, for we pray in Jesus' name. Amen. Katika kitabu cha Luka 13 fungu lake la 10, kwa uwezo wa Bwana nitasoma kwa Kiingereza. Inasema hivi: Now he was teaching in one of the synagogues on the Sabbath. And behold, there was a woman who had a spirit of infirmity 18 years, and was bent over and could in no way raise herself up. But when Jesus saw her, he called her to him and said to her, Woman, you are loosed from your infirmity. And he laid his hands on her, and immediately she was made straight and glorified God. Mungu abariki neno. Tumesoma ya kwamba katika hii kitabu cha Mariko cha Luka 13 fungu lake la 10, ya kwamba kulikuwa na siku moja Yesu alikuwa anahubiri katika sinagogi, ilikuwa siku ya Sabato. Alipokuwa anahubiri akaona mumama mmoja aliyekuwa amejipinda, na huyu mama alikuwa amejipinda kwa miaka 18. Miaka 18 ni mingi sana. Na Yesu alipomuona akamuita. Yesu alipomuita huyu mama alikubali akaja. Alipokuja Yesu akaweka mkono juu yake na akamponya. Alipomponya huyu mama akanyooka mara hiyo na akamtukuza Mungu. Ninapofikiria juu ya huyu mama kwa miaka hii 18 ya kwamba alikuwa amejipinda, alikuwa hanyooki kabisa. Na sio ya kwamba huyu mama alikuwa anakaa nyumbani, ni kama huyu mama alikuwa anakuja kanisani, lakini ni kama alipokuwa anafika kanisani anajipinda mahali ya kwamba hawezi akanyooka. Ati sasa Yesu alipokuwa anafundisha akaona huyu mama bila amepindana, akamuita. Alipomuita huyu mama alikuja. Alipokuja Yesu akaweka mkono na akaponya huyu mama. Alipoponya huyu mama, huyu mama alinyooka mara moja na akamtukuza Mungu. Inaonekana ya kwamba huyu mama alikuwa amesumbuka kwa miaka mingi. Hata unaweza ukaniuliza, na alipokuwa anasumbuka hivyo miaka mingi, alikuwa anaenda kufanya nini kanisani? Na mimi ninapofikiria fungu hili ninalifikiria kama Wakristo ambao siku zote tuko kanisani. Lakini huenda kuna dhambi ambayo inakufinya miaka yote. Kuna mtu mwenye amekatalia dhambi ya aina aina. Kuna dhambi nyingi katika ulimwengu huu. Huenda kuna dhambi ambayo tumeshikilia, uache hiyo dhambi, uko kanisani, lakini hiyo dhambi ndio inakufanya unapindana miaka yote. Huyu mama ni miaka 18. Na huenda sisi wengine kama Wakristo tumekuwa kanisani miaka nyingi kushinda hata hiyo 18. Lakini ya kwamba dhambi ndio imetufanya pengine tumepindana, imetufunga, tumepindana, hatujawahi nyooka, hatujawahi muona Yesu, ndio tusimame tuseme Mungu utukuzwe na uinuliwe. Ndio naona ya kwamba huyu mama ni kama Wakristo, ni kama Mkristo mmoja, wawili, watatu ambaye wako kanisani miaka mingi, lakini kuna dhambi ambao wamekatalia, na hiyo dhambi imewafanya wamepindana. Hiyo dhambi imewafunga ya kwamba hawana uhuru katika Yesu, ya kwamba wako kanisani lakini wamekatalia dhambi fulani, hawataki kuacha. Siku ya leo Yesu atakapohubiri, Yesu atakapokuona, alipomuona huyu mama, huyu mama alikubali. Ndio tunaambiwa ya kwamba hata sisi tukikubali, licha ya kwamba kuna dhambi ambayo inatusumbua, tukiacha Yesu akituita na tuuche, tusikie mwito huo, tuche, Yesu ataweka mkono juu yetu na atatuponya hiyo dhambi yetu yenye inatusumbua, na tutakuwa huru na tutamshukuru Mungu. Kwa hiyo ninawaomba wana wa Mungu ambao tuko katika safari hii pamoja ya kwenda mbinguni, ya kwamba Tushikatalie dhambi fulani. Sisi tunajichua, kila mmoja anajichua. Kama ni dhambi ya uzinzi unajua, kama ni dhambi ya uwizi unajua, kama ni dhambi ya uchawi unajua, kama ni dhambi ya masengenyo unajua, kama ni dhambi ya kutokuwa mwaminifu katika hali ya zaka na sadaka unajua. Na unaweza kuwa huko kanisani, lakini hiyo dhambi hiyo ya zaka na sadaka ya kwamba unaona ya kwamba hakuna haja. Tunafanya dhambi miaka nenda miaka rudi, na tumekaa kanisani miaka mingi. Yesu anasema hivi siku ya leo ya kwamba tutakaposikia sauti yake na tukubali tuje kwake, ya kwamba yeye mwenyewe atatuondoa, atatuponya, na tukipona tutanyooka, ya kwamba tutaacha hiyo dhambi mara moja na tutasimama kumtukuza Mungu na kusema kweli wewe ni Bwana. Kwa hivyo katika maisha yetu ya Ukristo tuombe Mungu atuondolee dhambi zetu ili tuweze tukamtukuza Mungu, kwa sababu atakuwa ametenda. Dhambi ambazo zinatusumbua, Yesu amesema tumuletee. Yeye mwenyewe anaponya, yeye mwenyewe ni mponyaji, yeye mwenyewe ni kiongozi, yeye mwenyewe ni mwalimu, yeye mwenyewe ni kila kitu katika maisha yetu. Kwa hivyo tumtegemee kila wakati katika maisha yetu, na jina lake litainuliwa siku zote milele na milele. Amina.